Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayib. Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena na ni wakati mwingine tunaendelea na darsa zetu kama ilivyo ada na kawaida, na leo tunaendelea katika somo la balagha, na kanuni ambayo tunaendelea nayo ni kanuni inayoitwa al-itnab. Itnab tulisema ziyadatu lafdhi ala almaana lifaida, ni kuzidi neno linaloleta maana kwa ajili ya faida. Lakini katika kanuni hii tulikwenda kutazama dhikrul khassi ba'da al-ammi, tukataja pia, tukasoma pia dhikrul ammi ba'da al-khas, tukasoma idahu ba'da al-ibham, tukasoma kanuni at-takraru lidda'i katamkini al-ma'na fi min an-nafsi. Lakini kadhalika leo tunakwenda kutazama at-tadhyil katika migawanyo ya itnab. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya taaluma ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika kutoka kwa Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, kanuni tunayosoma katika siku ya leo ni kanuni inayoitwa at-tadhil. Nini maana ya at-tadhil? At-tadhil maana yake tunasema wa huwa taqibu aljumlati bijumlatin ukhra tashtamilu ala ma'naha tawkidan laha wa huwa qisman. Tunasema hii tadhil ni nini? Wa huwa taqibu aljumlati, nayo ni kufatiwa na sentesi bijumlatin ukhra, sentesi hii inafatiwa na sentesi nyingine tena, tashtamilu ala maanaha, sentesi hiyo inakusanya maana ya ile sentesi iliyopita. Kwa jambo gani? Taukidan laha, kwa ajili ya kutilia mkazo tu ile sentesi iliyopita. Bas, ndiyo maana ya at-tadhil. Wa huwa qismani, nazo zimegawanywa katika sehemu kubwa mbili. Maana ya tadhil, inaweza ikaja sentesi baada ya kuwa sentesi hiyo imetanguliwa na sentesi nyingine, lakini maana yake ni moja. Katika mazingira kama haya ndio kitu kinachoitwa at-tadhil. Nayo tadhil imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Moja, sehemu ya kwanza inaitwa jarin majra almathali in istaqalla ma'nahu wastaghna amma qablahu. Tunasema jarin majra almathal, sehemu ya kwanza inawezekana ikawa imepita njia za mifano, lakini njia hizo za mifano zimekuja kwa lengo la kubainisha tu kwamba sentensi iliyopita maana yake ndio ile ile, lakini hii inakuja katika njia ya mifano. Na hii inakuwaje? Tunasema inistaqalla maana, ikiwa kama lengo lake ni kutilia mkazo na kuibaini maana ya sentensi iliyopita, au ikiwa imepungua maana yake ile sentensi, wastaghna amma qablahu, na ikaja hii sentensi ya pili ambayo imepita katika njia ya mifano kwa ajili ya kutosheleza na kuijazia nyama sentensi iliyopita. Kitaalamu katika fani ya balagha hii tunaita atadhyil, taqibu ljumlati bijumlatin ukhra tashtamilu ala maanaha taukidan laha, katika mazingira kama hayo. Lakini hatua ya pili au sehemu ya pili ya atadhyil ni nini?
Tunasema ghairu jarin majra almathal. Kuna sentensi inakuwa haijapita katika njia za mifano, yenyewe inakuwa haijapita katika njia za mifano. In lam yustaghna au in lam yastaghni amma qablahu, ikiwa malengo yake haitoshelezi, haijazii maana ya hii ambayo sentensi iliyopita katika hali za aina kadhaa. Kwa hiyo hapa lazima tuwe makini kutazama atadhil. Kumbe ipo atadhil ambayo inapita katika mifano na ipo atadhil ambayo haipiti kabisa katika mifano. Utayajua katika hali ya namna gani? Utajua katika hali zifuatazo. Al-amthila, mifano. Mifano hii tunasema katika hali ifuatayo: tazuru lfata yuti ala alhamdi ma lahu wa man yuti athmana almahamidi yuhmad. Sikiza maneno haya, tunasema tazuru lfata, umemtembelea kijana, kijana ambaye yuti ala alhamdi ma lahu, aliyopewa kutokana na shukurani, kapewa mali kwa shukurani tu, yani takrima, yani mtu amemkirimu akampa mali, wewe ndio umemtembelea huyo. Sentensi hii inajitosheleza kabisa. Alafu inakuja tadhyil. Tadhyil ni nini? Taqibu ljumlati bijumlatin ukhra tashtamilu ala maanaha taukidan laha. Inakuja sasa sentensi inafanya tadhyil, yani inawekwa sentensi nyingine kwa kutilia mkazo iliyopita, na hii inakuwa katika jari majra almathal, inapita katika sehemu ya mifano. Nasema waman yuti athmana almahamidi yuhmad, na yoyote yule ambaye atakayepewa zawadi ya kusifiwa, ndo kashasifiwa huyo. Sasa hii sentensi imekuja kufata nini? Imekuja hii baada ya sentensi ya kwanza kukamilika, kwa sababu hii ni jari majra almathal, imepita sehemu ya mifano. Inistaqalla maana, ikiwa kama maana yake itakuwa imelegalega kidogo, wastaghna amma qabla, na hii ikaja kwa ajili ya kujazia nyama katika maana iliyopita. Ukisema umemtembelea kijana aliyopewa kutokana na sifa au kusifiwa, akapewa mali, alafu unasema yoyote anayepewa thamani ya kusifiwa amesifiwa. So unaona kama hii inakuwa ni katika, yani ni sentensi ambayo imekuja taukidan lah, kwa ajili ya kutilia mkazo sentensi iliyopita, sababu maana ndio ile ile maana moja. Lakini hii imekuja tunasema jarin majra almathal, imepita katika njia za mifano. Inistaqalla maana wastaghna amma qablahu, ikiwa kama maana yake imekuwa hafifu, na hii inakuja kutilia nyama tu katika maana, lakini lengo ndo lile lile katika mazingira kama haya. Hii ndo atadhyil. Lakini kadhalika waqala Ibnu Nabata as-Sa'di, Nabatati as-Sa'di, huyu bwana anasema lam yubqi juduka li shay'an uammilu taraktani ashabu dunya bila amalin. Watu wa balagha wako makini sana. Anasema lam yubqi juduka li shay'an uammilu, wallahi haujabaki utukufu wako kwangu mimi kuwa ni kitu ninachokitaraji. Ukisikia maneno haya, maana yake umeshamkatia tamaa uliyemtarajia atakufaa, umemkatia tamaa uliyomtaraji atakusaidia. Sasa lam yubqi juduka li shay'an uammilu, wallahi akijabaki chochote katika utukufu wako kuwa ni kitu ninachokitarajia mimi. Kwa nini? Taraktani ashabu dunya bila amali, umeniacha mimi nafanya mambo yangu, napambana na mitihani ya dunia bila matarajio. Umeniacha napambana na mitihani ya dunia bila matarajio yoyote. Unaona hii kitaalamu, taraktani ashabu dunia bila amali, umeniacha napambana na matatizo ya dunia bila matarajio. Hii ni atadhyil. Atadhyil tumesema nini? Taqibu ljumlati bijumlatin ukhra tashtamilu ala maanaha taukidan laha, yani ni kuja sentesi baada ya sentesi inakuja sentesi nyingine inayokwenda sambamba na maana ile ile, lakini inakuja kwa ajili ya kutilia tu mkazo katika hali za aina kadha. Sasa hii inakuwa ni ghairu jarin majra almathal, hii haikupita katika mipito ya mifano. Kwa sababu gani? Kwa sababu lam yastaghni amma qablahu, kwa sababu haijaja kwa ajili ya kutilia nyama huko, bali yenyewe imekuja tu katika hali ya namna gani? Imekuja katika kuonyesha malalamiko. Huyu analalamika. Kwa hiyo lam yubqi juduka li shay'an uammilu, ufalme wako, cheo chako, yani ule ukarimu wako kwangu mimi sio kitu ninachokitaraji. Kwa nini? Taraktani, umeniacha wewe, ashabu dunia, Nikipambana na mitihani ya dunia bila amalin, bila matarajio ya aina yoyote. Hii atadhil taqibu ljumlati bijumlatin ukhra tashtamilu ala ma'naha tawkidan laha wa huwa qismani jarin majra almathal in istaqalla ma'nahu wastaghna amma qablahu ghairu jari majra almathal in lam yastaghni amma qablahu. Katika hali za namna hiyo watu wa balagha wanasema katika hali hizi. Ndugu zangu, tunatoa kanuni hizi ili wewe upime Qur'an na upime baadhi ya aya na hadithi za Bwana Mtume. Je, zipo katika kanuni gani? Baada ya kujua zipo katika kanuni hizi, basi huwa unafasiri Qur'an, unafasiri maneno ya Mtume ala dhauin sahihin, katika mwangaza ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tunatoa ilmu hizi kwa sababu yamezuka makundi ya watu ambayo yanayosema qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno ya ibnu fulani yatakuwa mazuri sana na yenye maana, hasa maneno haya ya ibnu fulani kama yatakuwa yanakwenda sambamba na kanuni hizi za kiilmu. Lakini ukipima kanuni hizi na maneno ya ibnu fulani, maneno ya ibnu fulani yakawa yanakwenda upande na kanuni hizi za taaluma zikawa zinakwenda vingine, tunaachana na maneno ya ibnu fulani. Tunachoshika sisi ni kanuni hizi za maalumati na ilmu na taaluma. Bila shaka hapo tutakuwa tumeifanyia haki na kuitendea haki ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose katika darasa ijayo tukiwa tunaendelea katika kanuni hii ya itnab katika migawanyo yake, ambayo tutakwenda kusoma kanuni inaitwa al-ihtiras katika migawanyo ya kanuni hii ya itnab katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.